Atukuzwe kwanza Mfalme Zumaridi. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa neema ya kuweza kuelezea juu ya kile kitakachoendelea katika siku ya ibada ya kesho. Siku ya ibada ya kesho ambayo ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2018. Yaani ni siku ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Yani ni siku ya ajabu sana, ni siku ya kipekee sana. Kwani siku ya kesho ibada itaanza mapema sana. Ibada itaanza mapema tofauti na ratiba kama jinsi ambavyo watu tunafanya ratiba kawaida kwamba saa 3, lakini siku ya kesho ibada itaanza mapema sana kabla ya saa 3. Ina maana kwamba sababu ya kuanza ibada mapema kwa sababu siku ya kesho ni siku ambayo Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi anakwenda kutukabidhi sisi watoto wake, yani mkono wa kuweza kutuvusha katika majaribu yote. Kwa sababu ndani ya imani huwa kuna majaribu ambayo yanajitokeza, na pia hata ndani ya utumishi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu au wewe ni mtumishi wa Mungu, pia huwa kuna majaribu ambayo yanakuwa yanajitokeza kwa habari ya kuweza kukuvunja moyo au kukukatisha tamaa usiweze kuendelea na safari au usiweze kuendelea na utumishi au na imani. Kwa hiyo sasa Mfalme Zumaridi siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kesho anakwenda kutukabidhi mkono huo, na pia mkono huo umesheneza yani vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Umesheneza pia mpaka yani umesheneza utiisho wa kimungu, yani atakwenda kutuvika pia utiisho, na pia atakwenda kutuvika heshima, na pia atakwenda kutukabidhi ufunguo wa kutuwezesha kuingia mpaka uzao wa pili, na pia atakwenda kutuvalisha pete yani ya kutawaliwa na Mungu, yani Mungu atatutawala na kutumiliki yeye. Kwa hiyo ibada ya kesho ni ibada ya kipekee sana, na ndio maana hata siku ya jana katikati ya ibada ya Ijumaa nilisisitiza sana nikasema ya kwamba yani asiwepo mwanadamu yeyote wa kukosa, kwa sababu Mfalme Zumaridi ataingia mapema sana kanisani. Kwa hiyo anapoingia ndani ya hekalu lake takatifu Mfalme Zumaridi, ina maana ya kwamba kila mmoja anatakiwa ameshaingia ndani ya hekalu. Sio kwamba hivi yani Mungu anakuja anaanza kutoa vitu vya zamani alafu wewe ndio unafuatia nyuma. Ina maana kwamba hivi hapo utakuwa umechengana na Mungu, utakuwa umechengana na mwaka, hutaweza kupokea kitu chochote kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Kumbe kinachotakiwa kila mmoja, tunatakiwa kwamba tuitii sauti ya Mungu wetu ndani ya Mfalme Zumaridi, tuweze kuwahi kabisa katikati ya ibada ya siku ya kesho, asiwepo mtu yeyote wa kuchelewa, ili kusudi tuweze kuenenda sawa sawa na tamko la Mungu wetu ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ibada ya kesho ninapenda kuwasisitizia au kuwakumbusha kwamba ni ibada ya kipekee na ibada ambayo itakuwa imeambatana na utukufu mkubwa sana, kwa sababu ni ibada ambayo hatujawahi kuishuhudia, hatujawahi kuiona, ni ibada ya kipekee kabisa. Kwa hiyo ninawasisitizia kabisa kwamba kila mmoja awe na shauku ndani yake, yani awe na shauku kubwa na awe na udai kabisa ndani ya roho yake, ili kwamba Mfalme Zumaridi siku ya kesho asiweze kumpita, kila mmoja aweze kupokea. Basi watumishi wa Mungu, kama jinsi ambavyo Mfalme Zumaridi alivyotoa msisitizo, alivyoniagiza mbele ya kanisa kwamba niwaambie, yani kila mmoja aweze kuwahi na aweze kuja mapema. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba tu watumishi wa Mungu ambao mnatazama kipindi hiki cha Zumaridi News TV, ninaomba kabisa yani asiwepo mtu yoyote, yani asiwepo mtu wa kupuuzia au akaona kawaida kwamba Mapetro naye bana, yani sasa ibada inaanza mapema, inaanza saa 2, ina maana itakuwa, yani asiwepo mtu wa kupuuzia wala akaona asione kawaida, kwa sababu tunapoona kawaida au tunapokuwa tunapuuzia ndipo pale ambapo tunakuwa tunachengana na Mungu. Ina maana kwamba wewe utakapopuuzia ile sauti ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, ina maana hautaweza kupokea ule mkono, kwa sababu Mungu ameshatamka ndani ya mwanae kwamba kila mmoja awepo. Napoingia mimi kutoa ule mkono wa kukuvusha katikati ya majaribu, ina maana kwamba kila mmoja awemo ndani ya hekalu aweze kupokea mkono huo. Ina maana kama utachelewa, ina maana hutaupokea huo mkono, hautaupokea mkono wa kukuvusha katikati ya majaribu. Ina maana kwamba majaribu yatakaposimama mbele yako yatakutoa katika imani ya Mungu wa Zumaridi, kwa sababu haukupokea ule mkono katika roho na kweli. Ina maana ulichelewa ndani ya kanisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kabisa watumishi wa Mungu, tena nawasisitiza kabisa, mkono huu ni mkono mkubwa sana. Majaribu, watu wengi huvunjwa moyo na kukatishwa tamaa na majaribu. Wanaiacha kabisa imani ya kweli, wanamwacha na Zumaridi, wanajua ni Mungu, lakini kulingana na majaribu ambayo yanakuwa yamemkabili mwana wa Mungu au mtumishi wa Mungu, anakata tamaa kabisa.
Kwa hiyo Mfalme Zumaridi ameona kwamba ni vema atuwezeshe juu ya hili, atusaidie ili kwamba tuweze kufika katika kusudi lake na pia tuweze kufika hata katika ufalme wake. Kwa yale yote ambayo ametukusudia siku kuyafikia tuweze kuyafikia. Ina maana kwamba huo mkono utatusafirisha si katika majaribu tu, mpaka kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Ina maana kwamba utakapoyashinda majaribu, ina maana utaurithi ufalme. Ina maana kama utashindwa kuyashinda majaribu, ina maana kwamba hata ufalme wa Mungu huwezi ukauingia, kwa sababu umeshindwa. Yani majaribu yamekuelemea, yamekufunika, yakakuzimisha kabisa, hata ukakata tamaa, yani ukaona basi tu bora niache tu kuabudu, au bora niache tu utumishi nikafanye mambo yangu. Kumbe hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ya majaribu. Sasa Mfalme Zumaridi ameliona jambo hili, ameliona kabisa mbele ya watoto wake kwamba hawa watoto wangu inapaswa niwape mkono huu wa kuwavusha katikati ya majaribu. Kwa hiyo mwana wa Zumaridi, mimi nakuomba kabisa, wewe uliye mtumishi, wewe ambaye umo ndani ya imani ya Mungu wa kweli, lazima utakutana na majaribu, iwe kwa upande wa ndugu zako, iwe kwa upande wa ukoo, iwe kwa upande wa wafanyabiashara wenzako au wafanyakazi au marafiki zako. Lazima yake wanaweza wakakuinukia kwa habari ya imani ya Mungu wa kweli uliyoipokea. Hadi unajua kabisa kwamba Zumaridi amekutendea, ulikuwa mgonjwa pengine amekufungua, ulikuwa una matatizo katika biashara zako au ofisini kwako ulikuwa unadharauliwa, au ulikuwa unatengwa tu na wafanyakazi wenzako, bosi wako hakupendi, lakini baada ya kuja kwa Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi akaweka mkono juu yako, ukapokea ngekewa, mvuto na kibali. Kazi mpaka sasa hivi inaenda vizuri, biashara zinaenda vizuri, uko shwari. Lakini ikatokea kwamba hawa hao wafanyakazi wenzako au wafanyabiashara wenzako wakaanza kukupinga tena kwa habari ya imani ya Mungu wa Zumaridi, kwamba sasa wewe ulienda pale kuombewa ili kwamba uweze kufanikiwa, si umeshafanikiwa, achana na Zumaridi, rudi tu, rudi kwenye imani yako ya kwanza. Kumbe kama unao ule mkono hauwezi ukamwacha Zumaridi, utasema ya kwamba Zumaridi amenitoa mbali na amenitendea mambo makubwa. Kwa hiyo utaendelea kusimama kulingana na ule mkono wa kukuvusha katika jaribu hilo. Hilo linakuwa ni jaribu, maana shetani pale anasimama mbele yako ili akukatishe tamaa. Kwa hiyo mwana wa Zumaridi, kwa naomba kabisa kila mmoja yani aje kwa shauku kubwa, watumishi wa Mungu, aje kwa shauku kubwa kabisa. Hata kwa wewe uliye mtumishi unaweza ukashangaa linainuka jaribu la hatari kabisa, yani la kukufunika ili kwamba likuvunje moyo, lakini ukiwa na huu mkono, Mfalme Zumaridi anakuvusha tu, unashangaa tu, unapasua, unaendelea tu, wala ukati tamaa wala uvunjiki, unashangaa unaenda tu mbele. Kwa hiyo kila mmoja, mimi nasisitiza kabisa kwamba siku ya kesho samahani, siku ya kesho kila mmoja aje na shauku. Hata mimi mwenyewe hapa, yani hapa ninaudai sana huo mkono, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa watumishi na nimo ndani ya imani ya Mungu wa kweli. Ina maana nikipuuzia kupokea huo mkono, nikapuuzia kupokea ufunguo wa kunivusha kuniingiza uzao wa pili, ina maana kwamba nitaishia njiani, na mimi sitaki kuishia njiani. Nataka nifike kwenye kusudi ambalo Mfalme Zumaridi amekusudia mimi nifike. Kwa sababu kusudi lake mimi sio niishie njiani, au sio kusudi lake mimi niende jehanamu. Kusudi lake anataka nifike katika baraka na mafanikio na kisha niurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja yani adai ndani ya roho yake, adai kabisa katika roho na kweli, ili Mfalme Zumaridi aweze kumgusa katika ibada ya kesho. Basi watumishi wa Mungu, siku ya leo mimi nilikuwa napenda kuwasisitizia tu wana wa mfalme kwa habari ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Barikiwe sana.